Guys, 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 guys. Chenye wanaongea ndio sijui.
Hi my lovely people, I hope mko poa, pia mimi niko poa. Sawa sawa. Hebu niko na swali hapa. Mkiangalia huyu OCS ni ule OCS ambaye alikuwa anamtishia Senior Dev akimwambia futa hizo video sijui nini nini, kwa sababu Senior Dev alimuexpose kwa sababu huyo msichana anaitwa Gracie, of which hata hii mission ikafanya hawa wafanyikazi wa Senior Dev they are missing, hata wakina Senior Dev bado hawajaonekana because of huyu OCS. Sawa, hii ni package ya huku. Sasa tukikuja kwa Mazuri ambaye ni Dangadanga TV, tumemwona pia huyu Mazuri was just on a mission ya kwenda kusave msichana mwingine, akamkuta huyu OCS kwa kichaka. The way huyu OCS alikuwa anaongea kwa simu, he was up to something, na kidogo kidogo kuna watu wakakuja, kale kamzee jina yake nimekasahau hiyo jina yake, nitawaambia. Kale kamzee kanahusika na kukidnap watu na kako kwa, pia kanauza body parts za watu. So tukashangaa huyu OCS wakakuja wakaongea na wao, they were like arguing, waka argue kidogo kidogo, waka agree. Sasa vile wali agree, wakatoka wakaenda, akaenda akawatumia pesa kwa simu, hao wakaenda. Huyu OCS mission zake ziko tu kwa vichaka, kwa vichaka. Sasa najiuliza, yeye OCS tangu lini wakaanza kufanyia kazi kwa vichaka? Wamekuwa KDF? Eh? Wamekuwa KDF wanafanyia kazi kwa vichaka. Nyinyi watu tu mdrop tu comment, alafu nini, alafu tu share pia hii video, unaona, kwa sababu tumeexpose huyu OCS, wakati wake umeisha, ametuhangaishia Senior Dev na familia na nani na fans wa, na nini wakazi wake, of which pia sisi fans tumeumia tukiwa na stress and we are still worried sick about Champe and Elvis and also Senior Dev and Officer Mark. Even Jagi is also working hard kung'ang'ana ng'ang'ana kwa haya mambo, so we need to expose this dude. Lazima tumuexpose huyu OCS ambaye anafanyia kazi kwa vichaka, amechange kazi yake kuwa ya KDF, anakuwa kwa vichaka kama KDF. Sawa guys, I love you.